Mtazamaji, tuko na shabiki wa Simba, tuelezee sasa mtanange unaouona uko ndani umekaaje na Simba tunaiona kwenye nafasi gani sasa hivi?
Simba naiona ipo kwenye nafasi nzuri, kwenye nafasi ya kufurahisha, kwenye nafasi ya kwenda robo fainali, kwenye nafasi ya kwenda mpaka nusu fainali. Mwenda mbio au mwenda haraka so anayewahi kufika. Moja moja. Moja moja. Ukimwangalia kinyonga anaenda moja moja, lakini ukienda kumwangalia ndani ya dakika 10 yuko juu ya mti mwisho kabisa. Kwa hiyo sisi Simba hatuna haraka, hatuna haraka na mchezo wowote. Yoyote anayekuja hapa, sisi tunaomba radhi kwanza, tunaomba radhi kabisa. Tunaomba radhi kwa mashabiki, kwa viongozi wowote, kwa Mtanzania yoyote ambaye aliyoko ndani ya nchi hii. Tunaomba radhi kwa kupoteza slogani yetu kwa Mkapa hatoki mtu. Tuliteleza. Jamani, hata bibi harusi kwenye harusi anateleza. Tuliteleza, ile imeisha. Tunafuta machozi ya jina letu. Kinachofuata kuanzia sasa hivi na kuanzia muda huu, kwa Mkapa hatoki mtu.
Okay, mechi ya leo mlicheza vizuri na mlianza vizuri, lakini baadaye mkaja mkawa kama mnapoteza hivi. Unahisi sababu ilikuwa ni nini? Ni watu ambao walikuwa wako ndani ama kulikuwa hakuna amshamsha nzuri?
Naweza napenda kwanza niongelee kwa sisi mashabiki kabla ya kuzungumzia kikosi na wachezaji na kocha, na nataka nizungumzie kwa sisi mashabiki. Mashabiki wengi tunaenda pale kukaa. Sasa hivi tumefanya sehemu ya kustarehe. Uwanjani pale ni sehemu ambayo ni vitani. Ukija pale ni kufa kupona. Mimi naongea na mashabiki wenzangu. Mimi sipendi kwanza tunapokuwa tumekaa. Kama umekuja kukaa tu, toka nje ama nenda kapande juu kule ambao unaenda kabisa kuona magari yanapita nje. Mashabiki, angalia mashabiki wa TP Mazembe. Wale mashabiki TP Mazembe mpaka ufika pale kuwa na jina kubwa, walikuwa ni mashabiki ambao wanaamsha. Angalia Waarabu hawa wanachokuja kukifanya. Mashabiki walikuwa mashabiki hata 30 walikuwa hafiki. Angalia wanachokifanya, sisi tumejaa uwanja, lakini walipiga amsha mpaka sisi wenyewe tukapoteana. Mwisho wa siku ndo wakatugonga goli 3. Hiyo kweli kweli kwa Mkapa hiyo.
Atoki mtu.
Mnakubaliana nayo hiyo kwa Mkapa? Mimi nauliza tena, mbona mko kimya? Mnakubaliana nayo kwa Mkapa? Hicho kitu hakiwezekani kwa Mkapa. Hatuwezi tukakaa kinyonge. Sasa hivi tunaenda kwamba kwao ni kwetu, kwetu ni kwetu, lazima tuwachape tu. Na sasa hivi ni mwendo wa pasi pasi Barcelona kumalizia Real Madrid.
Sawa sawa.
Pasi pasi Barcelona kumalizia Bayern. Mimi naweza nikasema kwamba kuhusu kikosi nacho, tukija kwenye kikosi, kikosi changu kweli naomba Mgunda baki ndo atanielewa kwa sababu naongea Kiswahili. Amfikishie hata kocha Robertinho. Awape hamasa ya kujua kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, wawe yani watafute, sijui waambie vipi. Watafute mchezaji ambaye anakuwa anatamana goli. Hakuna mchezaji ambaye anatamana goli.
So boto.
Hakuna mchezaji ambaye ana sifa, anataka sifa ya mashabiki sisi. Ambaye anataka sifa ya mashabiki.
So boto.
Tafuta sifa ya mashabiki kwanza. Sisi mashabiki tukikupa sifa kila kitu kinafanikiwa. Ukiwa unatamani goli kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Kila kitu kinawezekana. Kwa nini? Kwa nini? Hicho kitu zamani tulikuwa tunakifanya. Hicho kitu tulikuwa tunakifanya, Miquissone alikuwa anakifanya hicho kitu, Chama alikuwa mpaka alichukua nafasi, ilikuwa nafasi ya 4. Wakina Mgoro walikuwa wanataka sifa. Ukija huko akina Morrison mpaka kuondoka alikuwa anataka sifa, ndio maana alikuwa anafanya vizuri.
Basi sio karishi.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kitu kama hichi inabidi waandae wachezaji wawape slogan ya kuwaonyesha kwamba wanataka sifa. Lazima utafute sifa nje na mshahara. Nje na mshahara, nje na kupenda timu, inabidi utafute sifa wewe mwenyewe binafsi. Ukiwa na sifa kila kitu kinatosha.
Okay. Okay, asante.
Sawa, neno moja kwa Vipers baada ya kupoteza mchezo huu wa leo.
Nakwambiaje?
Washatoka.
Nasemaje? Nakwambiaje? Nasemaje? Narudia tena. Vipers ukome mara ya kwanza. Vipers ukome mara ya pili.
Mara pili.
Vipers ukome mara ya tatu.
Mara tatu.
Mara ya nne namaliza, Vipers ukome.
Wasalimie Yanga.
Na sababu ya kuwakomesha?
Sababu ya kuwakomesha kwao nimemwonyesha adabu, nyumbani kwangu nimemwonyesha adabu.
Wasalimie Yanga.
Kinachofuata sisi tuna hela nyingi.
Awasalimie Yanga.
Tunaweza tukawapa hata nafasi ya kulala kule, afu tukawalipia hata na tukawapa hata ndege ya kuwapeleka kwao. Kwa sababu najua yule kocha anajua anafukuzwa. Kweli sio kweli? Yule kocha anafukuzwa mpaka leo hii. Inonga alimkera akamtukana akamwambia mimi ndio Inonga na kuchapa.
Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani?
Sasa hivi Chama anaambia mbona mimi basi waoni.
Kwa sababu ya nani?
Simba ni nguvu moja, nakwambia Vipers. Hata Kesho kesho kutwa ukirudi, jua hapa mimi naenda kupigwa.
Basi my friend.
Sawa, neno moja kwa wapinzani wenu kutokea ndani ya Tanzania na wazungumzia Yanga.
Hawajui lolote.
Mimi nakwambiaje? Yanga kama Yanga wao
Ni kama Mdeboedo.
wabebe ya kwao, wazidi kupambana na Feitoto.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi Yanga mpinzani, kwanza Yanga sio mpinzani wetu, nimegaili.
Ah, usiongee sana basi, ishaisha.
Yanga sio mpinzani wangu, nimegaili. Wapambane na Feitoto.
Basi. Basi.
Mimi najua siwezi nikamwambia mabaya, siwezi nikamwambia mabaya, ila la moyoni lipo.
Basi, basi, basi. Basi.
La moyoni lipo. Nimewaona kule juu alipokuwa amekaa. La moyoni lipo.
Basi. Basi.
Siwezi nikamwambia mabaya. Ila mimi najua wanacheza kesho. Wanacheza kesho.
Na nani?
La moyoni nimeliweka.
Na nani?
La moyoni nimeiweka.
Baba wanafunga.
Lakini mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Hiyo kesho mimi naombea kila la heri.
Yeah. Kama kawaida anaitwa Alexander Jimbi, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba, natokea Tabata Kinyerezi. Kuhusu mchezo wa leo, mchezo ulikuwa mzuri sana, binafsi nimefurahishwa. Timu iliingia kwa kupambana, kuna kitu ilikuwa timu ilikuwa inaonyesha kuna kitu inatafuta. Imeingia kwa kutafuta goli, tumeanza kwa kasi sana zile dakika za mwanzo. Namshukuru Mungu amejalia, tumepambana. Walikuja wakawa wanazuia, lakini baadaye wakajikuta wameingia kwenye mfumo wetu na Mungu alijalia tukaendeleza mashambulizi, hatukupoa wala tukukata tamaa. Tumepata goli, ijapokuwa tulikosa kosa magoli, tungeweza kuscore zaidi ya goli moja kwenye kile kipindi cha kwanza, lakini wanasema usijisifu na mbio, msifu na unayekukimbiza. Walijitahidi kukabakaba, lakini mwisho wa siku Simba inabaki kuwa Simba na we have a home ground advantage. Kwa hiyo wamekaa.
Kwa nafasi hii ya Simba ambayo iko nayo na mchezo huu ambao Simba ameucheza leo, tunaiona Simba kwenye kiwango gani sasa hivi?
Simba yuko kwenye kiwango kizuri, na zaidi ukiangalia matokeo ya leo ndio yani anazidi kutupa morali, anazidi kutupa motisha ya kufanya vizuri. Tulianza kwa kusuasua huko nyuma kama uliona mchezo wa kwanza, lakini sio mbaya. Mechi dhidi ya Horoya ilikuwa ni bahati mbaya tu, tungeweza kuscore kule, lakini bahati mbaya tukafungwa. Tukaja kucheza na Raja wakatukazia, ilikuwa ni makosa ya kimchezo, tuka bounce back kule Uganda, na leo tukajua kabisa kuna kitu gani tunakihitaji. Leo tumepambana tena, tumepata matokeo. Baada ya kujua kwamba yule mpinzani wetu kule amefungwa, basi hii imezidi kutupa nguvu. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia ni mechi ya tarehe 18 Jumamosi dhidi ya Horoya. Hiyo ndio itakuwa finali yetu sisi kutupitisha. Tukipiga yule basi shughuli imeisha dada.
Kwa goli hili ambalo limefungwa leo imepelekea Simba kupanda ngazi. Simba kwa sasa hivi ina pointi 6 na tukiitazama Simba iko kwenye nafasi ya pili. Unawaambiaje upande wa pili, nazungumzia timu ya Yanga. Wao wanapokuja wanakuwa wanashindwa.
Hii ni michuano yetu. Wanakwambia kuteleza sio kuanguka. Wao walikuwa wanadhani kwamba sisi tumeanguka moja kwa moja tutoinuka. Alafu kuna kitu kimoja wanatakiwa kujua. Kuna kushinda mchezo na kuna kufuzu. Hata Horoya walishinda mechi ya kwanza, lakini saa hizi wanapambana ili wafuzu. Sisi tulifungwa. Saa hizi hapa tunapambana kwenda kuhakikisha tunavuka ili grupu. Simba hii ni michuano yetu, tuna uzoefu. Wao wasije wakachukulia mazoea. Kisa wamempiga Mazembe hapa na nani, wakachukulia mambo mepesi mepesi. Shughuli utaiona kesho dada hapa. Najua saa hizi wote akili yao na nani yao wanafikiria kwamba kesho itakuwa mchezo rahisi rahisi, mpira unabadilika. Ila sisi hii michuano tuna uzoefu nayo, na ndio kama leo tumeonyesha hapa. Hii ni yote ni nini? Hii inaashiria uzoefu walionao Simba. Tumeweza kwa contain Vipers, wametulia, wamekufa.
Okay, sawa. Wapinzani wenu Yanga Sports Club wanasema kwamba nyinyi Simba mpo kwa ajili ya kupambana kimataifa, lakini mkija ndani hamna huo uwezo. Unawaambia nini kwenye hili ambalo leo limetokea na tutegemee nini kwenye michezo ambayo inafuata?
Hayo ni maneno yao. Ila kila mtu anakuwa na malengo yake. Hayo ni maneno yao, kila mtu anakuwa na malengo yake. Sisi tunakuwa tuna malengo. Tumeshapambana sana ndani, sasa hizi tunaanza kuangalia kwenda juu. Unajua sasa hizi Simba ni moja kati ya timu yenye jina kubwa sana Afrika. Leo hii unaanza kuangalia, uanze kufocus na timu ligi ya ndani. Of course tunatakiwa kupambana, lakini sasa hizi malengo yetu yako juu sana. Kuna point inafika unaanza kufikiria kwamba leo hii karibu Afrika nzima inaanza kumfikiria Simba. Unaona? Kwa lazima niwekeze nguvu kubwa kule ambako watu wengi wananifikiria mimi kufika. Kwa hiyo wao kama wanasema mimi nimezoea sijui kupambana huko kimataifa ndani na tepeta, waache waendelee. Kila mtu ana malengo yake. Mwenye mpango wa kujenga gorofa sio sana ambaye anapanga chumba kimoja.
Sawa, neno moja kwa Yanga sasa hivi.
Mwisho wa siku mimi ninachosema tu tarehe 18 watakuwa hawaamini macho yao. Kama wimbo wetu unavyo, hawaamini macho yao.
Tarehe 18.
Na kesho balaa nalo, wasichukulie kirahisi rahisi.